Sote tunajua sekta ya binafsi ndiyo injini ya uchumi katika nchi yetu. Hivyo ni vyema tukatengeneza mazingira rafiki ili wafanyabiashara waweze kukuza biashara zao na hivyo kuendelea kulipa kodi kwa ajili ya kugharimia miradi mbalimbali ya maendeleo. Na niwasihi wenzetu wa sekta binafsi tuliopo hapa tukawe mabalozi wazuri katika kuhimiza ulipaji kodi wa hiari ambao ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Aidha, tutoe risiti tunapouza bidhaa zetu, kwa sababu kumekuwa na kasumba ya baadhi ya wafanyabiashara kutokutoa risiti.
Wellington Kiziba ndiye Tabora, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Rukwa. Kikao hiki ni kizuri kwetu kwa wafanyabiashara kwa sababu kuna eneo moja ambayo amezungumza juu ya swala ya makadirio ya kodi kwamba inatakiwa kuwa rafiki na watu walipe kodi kulingana na uwezo wao walionao. Hii ni sahihi kabisa kwa sababu kama mtu unamvalisha mzigo ambao hawezi kubeba, matokeo yake ile biashara inakufa na atafunga na ataondoka kwenye biashara. Alafu jambo lingine ambalo amelisahau ni serikali kuchelewa kulipa hawa wazabuni na wakandarasi. Kule inachukua muda mrefu, mtu miaka 10 anadai hajalipwa. Hiyo biashara itaendelea kuwepo. Kwa lazima tuangalie pande zote mbili.
Yetu ni kukaa tujadiliane, alafu tufike mahali pazuri zaidi. Na tunapokuwa kukosekana kwa mawazo mapya au ya mageuzi ya kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi watumishi wa serikali sisi, unafika tu ofisini, unakaa kidogo unahamishwa, unakaa kidogo unahamishwa, si ndio? Na kama kutakuwa huwezi kupata mawazo mapya, unaweza ukafika pale ukashindwa ufanye nini, na muda wako ukafika ukaondoka bila hata kufanya kitu chochote. Lakini ukikaa na wadau wageni ambao amini wenyeji ambao wako mahali, wanaweza kukupa mawazo mapya. Lakini na wewe uliyefika mgeni unaweza ukawapa mawazo mapya kwamba.